Tulifanya uzinduzi wa huduma hapa mwezi Mei, mwishoni mwa mwezi Mei, na toka hapo tumekuwa tukitoa huduma. Tupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kukabidhiwa hiki kituo na mkandarasi, na tumekuwa tukipata hiccup za hapa na pale. Kuna wakati tunaweza tukazima dispenser mbili, tukaendesha moja, tukaendesha tatu, lakini ningependa kutumia muda huu leo kuwajulisha wadau, wateja na wananchi wote kwamba matatizo ambayo wanayaona ni matatizo ya kawaida ya kiufundi, na kama mnavyoona sasa hivi hapa leo tunaendesha dispenser mbili peke yake ambazo zina mikono minne jumla na zinatusaidia kuhakikisha kwamba hatuwezi kupata foleni wakati wowote. Sambamba na kituo chetu hiki, ningependa pia kutoa mrejesho wa maendeleo ya utekelezaji wa miradi mingine ya vituo vya CNG nchini. Hadi sasa hivi hapa tunavyokuwa tunaongea kuna miradi karibia minne ya vituo vipya ambayo inaendelea, iko kwenye hatua za ujenzi. Kuna kampuni ya Puma Energies ambayo mnaijua ina vituo vya mafuta vingi sana vya Puma. Hao wameingia kwenye ujenzi wa vituo vya CNG pia, wanajenga kituo kikubwa cha CNG pale IPTL Tegeta. Kitakuwa size kama hiki mnachokiona hapa na kitakuwa na uwezo pia wa kutoa gesi pale kwenye kituo kinapojengwa kupeleka kwenye vituo dada. Na Puma katika mradi wake anajenga sambamba na kile kituo mama cha Tegeta, anajenga vituo dada pia. Kuna kituo dada anajenga hapa Mabibo External, ambapo ataweka gesi asilia kwenye kituo chake cha mafuta, lakini pia na Mbezi Tangi Bovu. Sambamba na hiyo kuna na utekelezaji wa mradi huu kwa mjibu wa Puma tumeambiwa kwamba itakapofika mwezi Novemba mwishoni hivyo vituo vyote vitakuwa vinafanya kazi. Ukiondoa hiyo kuna kituo kipya kinajengwa pale barabara ya Coca-Cola. Kuna mwekezaji binafsi anaitwa Enego Tanzania Limited. Tumeshampelekea bomba la gesi na taarifa alizotupatia tulizonazo sasa hivi TPDC ni kwamba kufikia mwisho wa mwezi wa 8 kile kituo pia kitakuwa kinafanya kazi kwa sababu yeye mitambo yote alishaileta iko nchini. Lakini kuna mwenzetu ambaye mnamuona hapa, tuna kampuni inaitwa Mastergas ambayo ina kituo mkabala kabisa na sisi upande wa pili wa barabara hii ya Sam Nujoma kutoka kwenye kituo chetu. Huyu tayari hiki kilikuwa ni kituo cha pili, lakini sasa hivi hapa tunavyoongea anaendelea na ujenzi wa kituo cha tatu, na hiki kituo cha tatu kitakuwa ni Mbezi Africana. Na hapa tunapoongea sasa hivi mkandarasi yuko site anaendelea na ujenzi na target yake ni kwamba itakapofikia Disemba kile kituo pia kitakuwa kinafanya kazi. Barabara ya Nyerere kuna kituo kipya kinakuja cha Victoria Filling Station. Yule mwekezaji ambaye ana kituo kikubwa kabisa cha kujaza mafuta kwenye magari, lakini pia ameamua kuweka mitambo ya kuwezesha kujaza gesi kwenye magari pale pale kwenye eneo ambapo anatumia kwa ajili ya kujaza mafuta kwenye magari. Sambamba na hiyo kuna kampuni inaitwa BQ Tanzania Limited, hao wanajenga kituo Goba. Barabara ya Goba ni kilomita kama 1.6 kutokea Masana hospitali pale. Lakini pia kuna kampuni nyingine inaitwa Tanzania State Natural Gas Holding, hao wanajenga kituo kikubwa kabisa zaidi ya hiki tulichopo hapa. Kitakuwa na uwezo wa kutoa huduma pale pale kwenye kituo, lakini kitakuwa kinatoa gesi pale kupeleka kwenye viwanda pamoja na vituo dada vya CNG. Kituo kingine kinaitwa Nat Energy kinajengwa maeneo ya Tabata. Lakini ni Unlike Gas Technology ameanza ujenzi wiki iliyopita na kituo chake kitakuwa ni kiko Kigamboni eneo la Kibada. Na hiki jana angalau niliweza mimi mwenyewe binafsi kukitembelea ili niweze kujua ni sehemu gani kinajengwa. Kwa hiyo hawa kwa sababu vifaa vyao vyote vimeshafika hapa nchini na wenyewe wametoa mrejesho kwamba itakapofika Disemba hiki kituo kitakuwa kinafanya kazi na kutoa huduma. Katika kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma, TPDC pia imeagiza vituo vinavyohamishika, tunaviita mobile CNG station. Inakuwa ni kama container ambalo linakuwa na kila kitu, linakuwa na mitungi ya kutunzia gesi kama ambao mnaiona hapa, lakini inakuwa ni midogo, sio mikubwa kama hii, na linakuwa na kompresa yake kwa maana ya kushindilia ile gesi iweze kuingia kwenye gari, na linakuwa na generator yake ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi pale pale. Kwa hiyo ni container ambayo linaweza likabebwa likatolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini linatoa huduma ya kujaza gesi kwenye magari. Tutakuwa na vituo 6 na Hivi tunavyoongea tayari tuko kwenye hatua za kusaini mkataba, na tukisaini mkataba utekelezaji wa huo mradi ni miezi 6 toka siku ya kusaini mkataba. Na awadi ilitolewa Ijumaa hii ya jana, na wiki ijayo tunategemea tukipata performance guarantee kutoka kwa mbia ambaye alishinda hiyo zabuni, tutaweza kusaini na kuanza kuhesabu miezi 6 kutoka hapo ili vile vituo vile vimeshaingia hapa nchini. Katika hiyo vituo 6, vitatu vitawekwa Dar es Salaam na tumeshapata maeneo. Eneo la kwanza itakuwa ni Msasani, eneo la Tido. Shirika la Tido ni shirika la serikali, tumepata eneo pale, tumekodi. Lakini kituo cha pili tutakiweka kwenye eneo letu la TPDC Mikocheni pale. Alafu kituo cha tatu kitakuwa ni Ilala Bungoni, ambapo tumekodi eneo kutoka wakala wa nyumba au NHC, National Housing Corporation. Kwa hiyo hiyo vituo vitatu vitakaa Dar es Salaam, lakini vituo vitatu vingine, kimoja kitaenda kuwekwa Morogoro na pia tumeshapata eneo la kuweka, na viwili vitaenda kukaa Dodoma. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakapokuwa tumekamilisha huu mradi wa vituo 6 vya mobile CNG station, mtu ataweza kuendesha gari la CNG kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma na akawa anapata huduma. Lakini pia ningependa kutoa mrejesho wa vituo vingine ambavyo vinatoa huduma kwa sasa hivi kwa hapa Dar es Salaam. Tuna vituo 6 kwa ujumla. Hiki tulichoko hapa cha kwanza cha TPDC, lakini tuna kituo cha Master Gas ambacho kiko Kipawa. Tuna kituo kingine cha Master Gas ambacho ndio hiki ambacho tuko mkabala nacho, cha tatu hicho. Kuna kituo cha Tembo Energy kiko Mandela Road, karibia na Tabata Relini. Lakini kuna kituo kingine cha Rafiki Energy na chenyewe kiko karibu sana na Tembo Energy na maeneo ya Tabata Relini. Kituo ambacho kinapokea gesi kutoka kwenye kituo mama kinaitwa Anlic Gas Technology. Hiki kiko Tazara, ambacho chenyewe hakina bomba linalopeleka gesi pale, lakini kinapata gesi kutoka kwenye magari ambayo yanapeleka kama ambayo mnayaona hapo. Yopo. Kwa hiyo kwa kifupi sana, huo ndio mrejesho wa hali inayoendelea, na kama mnavyoona ukiangalia mpango kazi wa hao ambao wanaendelea kujenga hivi vituo nane nilivyovitaja, utaona kwamba wote wametarget kufikia Disemba hivi vituo vile vinafanya kazi. Kwa hiyo hali tulionayo sasa hivi imetengamaa kidogo ukilinganisha na miezi mitatu iliyopita, lakini tunaangazia mwishoni mwa mwaka huu 2025 utakapokuwa unafika Disemba, hali inaweza kuwa nzuri zaidi katika upatikanaji wa huduma. Kuna ongezeko kubwa sana la watu kubadilisha magari yao kuweka mifumo ya gesi na kuwawezesha kupata faida ambazo zinapatikana kwenye matumizi ya gesi asilia kwenye magari. Kama tunavyojua, faida kubwa kabisa ya kwanza ambayo mtu anaipata ni upungufu wa bei. Bei ni pungufu karibia asilimia 40 mpaka 45 ukilinganisha na mafuta. Kwa hiyo hicho ndio kivutio cha kwanza kabisa ambacho kinawafanya watu waweze kuingia kwenye matumizi ya gesi asilia. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba mwaka jana tulikuwa tunaongelea magari 4,000, lakini sasa hivi tunaongelea magari 5,000. Bajaji bado hatujaanza kuzifanyia mahesabu, lakini tuna uhakika kabisa bajaji ni zaidi ya 5,000 mpaka tunavyokuwa tunaongea. Sisi wenyewe hiki kituo hapa unachokiona hapa kwa siku kwa wastani kinahudumia magari 600 na bajaji 600 mpaka 700. Kwa hiyo ndio huduma tunayoitoa kwenye hiki kituo chetu kwa siku. Lakini umeongelea swali lako la pili la mikoani.
Mikoani tunaona uwekezaji.
Kama nilivyosema, ukiona kwenye taarifa niliyotoa hapa hivi vituo vinavyohamishika, nimesema kwamba katika vituo 6 tutakavyoviingiza, vitatu vitakaa Dar es Salaam, lakini kimoja kitakaa Morogoro na viwili vitakaa Dodoma. Kwa nini hatujaenda kwa kasi sana au watu binafsi hawajaanza kwenda kwa kasi sana kuanza kujenga vituo kama wanavyojenga Dar es Salaam hapa? Kwa sababu ili uweze kupata gesi lazima upate bomba. Kwa hiyo kuna ulazima wa kwanza kuwekeza kwenye vituo mama kama hiki ambacho kitakuwezesha wewe kutoa gesi hapa kuipeleka labda Bagamoyo, kuipeleka Tanga, kuipeleka Morogoro, kuipeleka Dodoma na mikoa mingine. Kwa hiyo tunaamini hao wawekezaji binafsi kama Puma ambavyo ameingia anajenga kituo mama kikubwa kama hiki, maono yake ni kwamba atakuwa anatoa gesi pale na kupeleka kwenye vituo vyake vingine vyote vilivyoko mikoani. Asante.